Kitabu tunakwenda cha 11, tunakuja tafsiri Tabari, tafsiri ya Imamu Tabari inaitwa Jami' al-Bayani fi Ta'wili al-Qur'ani, mujalladi wa 3, sahifa nambari 152. Yeye hapa amekuja katika kufasiri neno faman shahida, maana wengine ile pia wanaichukulia ushahidi. Faman shahida minkum shahra faliyasumhu, atakayeushuhudia, maana atakayeuona mwezi afunge. Tupo eh? Anafasiri Imamu Tabari kwenye faman shahida minkum shahra faliyasumhu, anasema qala Abu Jaafar, amesema Baba Jafari, anasema shuhudu shahari, kule kushuhudia mwezi, huwa makamul muqimu, ni ukaaji wa mkaazi, fi darihi, kwenye mji wake, ndio shuhudi eh? Kule wewe kuwepo mjini kwenu ndiyo shuhudi. Faman shahida, manake yule ambaye yupo, sio mwenye kuuona. Kwanza shahari sio huu mwezi wa mnaita moon, hapana. Shahari ni mathi, ni yale masiku. Sasa yale hayaonekani kwa macho. Wanasema shuhudu shahari, kushuhudia shahari, maana yake huwa makamul muqim, ni ukaazi wa yule mkaazi, fi darihi, kwenye mji wake. Kala akasema faman dakhala alaihi shahr Ramadhan, ambaye utamuingilia yeye mwezi wa Ramadhani yuko mjini, wa huwa muqimi, akiwa yupo ni mkaazi, fi dari, kwenye mji yake, fa alaihi saumu shahri kullahu, ni wajibu wake kuufunga mwezi wote. Idha ahalla, pale utakapoindama, wa huwa muqim, na yeye akiwa ni mkaazi, si msafiri. Tumemaliza jamani eh? Haya, mpaka hapa na muda pia umeisha. Sasa tushauriane tu kwa pale tulipoanza pepa zetu tushazifika mwisho, lakini tulianza katikati. Kwa hiyo tuziachie, mtajisomea wenyewe au tuje tuzianzie mwanzo mpaka tulipofikia. Hiyo kauli ya mmoja, tunapiga kura. Wawili wamesema na twende na kitabu chetu. Mimi namwachia amiri ataamua inshallah. Je, wewe utaamua inshallah. Mpaka hapa tumepata kidogo mwanga wa masala ya khitilafu za nini, za muandamo wa mwezi. Sasa huku nyuma ziko hoja hoja nyingine kupitia tafsiri za Qur'ani ambazo nimeziweka mwanzo mwanzo nyingi tu, lakini nafikiri tumepata. Lakini ala kule hali inshallah mpaka wiki tunayokuja tutakuwa tushapata kauli au amiri wasemaje? Kwa hiyo haya, kama kuna swali tuulize. Aliyekuwa hakupata karatasi ya 15 bado zipo, ya 11 sio 15. Kwa hiyo wanaona shehe. Naam.
Mimi nauliza swali moja. Kwanza nauliza katika mafundisho yote ya kila mwezi iliyozungumza msimamo wangu ni kauli ambayo inaizungumza na hii kitabu kuwa gari mbili, gari moja ina spidi kubwa, ni nzima, lakini inafika spidi ngapi? Gari ya pili gari ndogo, lakini katika sehemu yake. Ina maana gari zote ukipanda inakuwa hakuna mashaka. Si hivyo?
Twende mpaka mwisho kwanza. Siwezi nikakusapoti, sijajua huko mbele watasemaje.
Nasema hivi, kwa mujibu wa kauli zilizopatikana na japokuwa tunakwenda kama katika imamu wa nne, imamu watatu wameenda katika mfumo mmoja, lakini Imamu Shafii katika msimamo wake, ina maana lakini wote maimamu ambao wameenda katika misimamo yote
Nani amekusahau?
Swala la pili, kwa nini hadithi iko wazi kabisa? Kwa nini hao maulama wachukue chukue mambo kutafuta huku kiasi na huku na kitu ndio kipo?
Kwanza nije hapa kwamba tumeona kuna gari mbili, lakini gari ziko tatu, sio mbili. Kuna gari ngapi? Tatu. Kuna gari moja madereva wake ni wale jamhuri, kwamba popote watu wanafunga. Gari nyingine dereva wake Imam Shafi rahimahullah, yeye anasema ni itegemea matalai ya hapo pahala na pale alipoona mwezi. Gari ya pili, eh? Gari ya tatu ya watu wa Kishafi ambao wanasema masafa tu, wao wanatembea gari mpaka masafa al-kasri tu, basi safari imeisha tayari. Sasa wewe umekuja kusema kwamba kwa maana tukipanda yote si sawa, wote si maimamu, si ndio swali lako? Haiendi hivyo kwamba popote ni sawa. Tupo eh? Kinachotupaswa sisi, wale ni mujtahidina. Tupo, wale ni nani? Ni mujtahidina. Kuna pepa fulani pia nimekusanya mimi, nilikusudia nikazitoe hata hizi nilikusudia kwenda kufanya kama kitabu. Niko shiti jingine nimeandaa muda tu kuhusiana na masuala haya ya taklidi, kufuata. Ndio kama kwamba sasa wao wote si maimamu, tutufuate tu, kwamba ukimfuata huyu sawa, ukimfuata huyu sawa. Tuko pamoja? Hatukutakiwa hivyo, hatukutakiwa hivyo. Wao hata wakosee hawajakosea, kwa sababu wao ni nani? Ni mujtahidi. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kullu mujtahidi musibu, kila ambaye kajitahidi ni mujtahidi, manake amefikia malakatul ijtihadi, basi yeye anapatia tu. Kwa nini yapatia? Mtume akafafanua akasema, fa in ijtahada fa asaba falahu ajran, akifanya ijtihadi akapatia analipwa mara mbili. Mara ya kwanza akapatia na mara ya pili kwa sababu gani? Kajitahidi. Lakini waman akhtaa falahu ajru marratayn, aliyekosea analipwa mara moja. Sio kwamba alipwa kwa kukosea vo, maana tunaweza jua kumbe yule akikosea alipwa mara moja kwa kule kukosea. A, halipwi kwa kukosea, alipwa mara moja kwa kuwa kajitahidi kutafuta, sio kukosea kwake. Tuko pamoja? Kwa hiyo ala kuli kwa njia zote yeye hajafanyaje? Kukosea. Lakini mimi na wewe tunapaswa tuangalie katika hawa nani aliyekwenda sahihi na kafuata msimamo mzuri, ndio ufate. Tupo eh? Usome kwa kuwa wewe hujafikia malakatul ijtihadi na mimi, basi sawa, tuwatizame wao wamesema vile kwa hoja ipi na ipi na ipi, halafu wewe sasa uangalie nani mwenye hoja ambayo kidogo ina mtiko zaidi, ufanyeje? Na ndivyo wenyewe walivyotufundisha sisi, ndio wenyewe walivyotufundisha. Imamu Malik kwa mfano rahimahullah anasema ana basharun mithlukum, mimi mbinadamu kama nyinyi. Tena alisema si peke yake, alisema na kuwasemea wenzake, alisema innana basharu, sisi ni binadamu, nukhtiu wa nusibu, twapatia na twakosea. Kwa hiyo akasema fandhur fi ra'yi, mwataka kutufuata sisi, fuateni rai na kupeni hii. Fakullu ma wafaqa alkitaba wa sunna fakhuduhu, kila ambalo sisi tumekwenda nalo limeendana na Qur'ani na Sunna chukueni. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba wa sunna fatrukuhu, na kila ambalo halikuwafikiana na Qur'an na Sunna acheni. Hapa alikuwa atufundisha nini? Maana yake anatuambia kwamba sio tufate tu, tupo eh? Lazima kwanza tumeng'enye, tubegue, tuone kwamba Imeendana, tupime ndio tufuate. Tuko pamoja? Ukija Imam Shafi rahimahullah vivyo hivyo anasema mie idha saha alhadithi fahuwa madhhab. Mimi sina madhehebu jamani, msifate madhehebu. Mie madhehebu yangu anasema hadithi sahihi ndio dhehebu langu. Tena anasema kila hadithi ya Mtume mie ndio dhehebu langu, hata kama hamjansikia kusema. Asema nyie semeni Shafi kasema hivi. Yaani ndio kamaliza. Mukikuta kauli yangu imekwenda kinyume na kauli ya Mtume, asema yangu pigeni na ukuta, fuateni ya Mtume. Sasa maana yake wote watufundisha nini? Si kwamba kwa kuwa wao wamfanya tufanyeje, tufate tu. Tuko pamoja eh? Sasa sote si kitu, hatuna uwezo mmoja wa kwamba twaweza chungulia tukaona kwamba huyu kapita hivi kapita hivi, si ndio? Sasa yule ambaye ndio hana uwezo wa kujua kwamba huyu kapita hivi na kapita hivi, kwa sababu ni dharura hiyo, basi yeye atatafuta mmoja, atafute afate, lakini dharura hiyo eh? Lakini ukishatafuta pale ukifata, usimcheke mwenzio wala usimdharau nani, we mwenyewe uishika uko katika dharura, kama yule aliyoshikwa na njaa kala nguruwe. Sio pamoja? Kwa hiyo hilo pale. Lile swala kwa la pili, shehe nasahau haraka, nikumbushe kidogo.
Na pili, hadithi sahihi.
Ewa, shakumbuka kwamba kwa nini sasa maulama hadithi sahihi ipo wakaanza kuleta rai zao huku na huku na huku, wakaenda kwenye viasi, si ndio? Hili nafikiri nishai kulisema mara nyingi sana, labda na leo niliseme tena kwamba maulama ukikuta watafautiana kwenye jambo, hali ya kuwa hadithi ipo, kunakuwa kuna moja katika mawili. Tupo eh? Aidha hadithi hiyo wao haikuwafikia. Sababu ya kwanza hiyo, hadithi hiyo yawezekana ikawa vipi haikuwafikia. Haya yalikuwa kwa sababu za mazao wao wenyewe ndio walikuwa wakizitafuta hadithi kuzikusanya. Kwa hiyo yawezekana hadithi kaipata imamu fulani, mwingine hajafanyeje, hajaipata. Kwa mfano, kwa ushahidi, kuna siku moja Imam Maliki rahimahullah alikuwa darasani, akaulizwa suala la kuwasua katika udhu, kuwasua vidole, ile kupekecha kuingiza maji katika udhu eh? Akaulizwa suala vipi? Imam Maliki kwenye darasa akasema bid'a hiyo haipo. Asema vile kuna mwanafunzi wake darasani machango yamkatika, kwamba yeye kwa sababu ajua kwamba si bid'a. Yule mwanafunzi akasubiri mpaka darasa ikaisha, akamfata shekhe pembeni, akamwambia shekhe, hii hadithi nimeiona. Akamuuliza, hebu nionyeshe. Akamuonyesha shekhe wake, na Imam Malik hakuipinga, akasema hadithi sahihi. Siku ya pili alipoenda darasani, kaenda kuamrisha kuwasua, kwa sababu kumbe alikuwa hajafanyeje, hajaipata. Kwa sababu moja ni hiyo, lakini sababu ya pili yawezekana kaipata alimu, lakini yeye kwa njia iliyomfikia kwake ikawa haikumfikia kwa njia sahihi. Yani maulama hawako kama sisi. Sisi twaweza ona hadithi mtu akaiacha tu kwa sababu haiendani na matakwa yake. Wao hawakuwa hivyo, walikuwa ni wacha Mungu hawa. Ukikuta kuna hadithi ipo, halafu kuna alim katika mujtahidina hawa hakwenda kwa mujibu wa ile hadithi, aidha hadithi hakuipata yeye au kaipata lakini kwa njia ambayo si maamulu bihi, kwa sababu katika ulumul hadithi kuna masharti na viwango vitimie ndio hadithi iweze kufanyiwa kazi. Tupo eh? Kwanza iwe ittisali sanadi binaklin adili. Tupo sanadi iwane, tena iwe wale wa sanadi wote ni waadilifu, dhabiti, wenye hifadhi nzuri wote, tena wote wa hifadhi nzuri, tena min ghairi shudhudhin wala illa, kusiwe na illa wala kusiwe na shudhudh, yani mukhalifatu thiqa liman huwa awthaqa minhu, kupatikana mtu ambaye yuko chini akawa apingana hadithi zake na mtu ambaye ni madhubuti zaidi katika mambo ya hadithi.
Tuko pamoja eh? Sasa yawezekana mtu hadithi imemfikia kwa njia sio maana. Upokeo hadithi jamani ni kama huu tulionao. Kia sijui Imam Bukhari kapokea hadithi kwa fulani, manake kapokea kwa upokeaji ndio kama huu. Mie si mtoaji hadithi, twapiga mfano. Tupo eh? Hapa nyinyi ndio mwapokea. Tuko pamoja? Sasa watu wangapi nyinyi mwasikiliza saizi hapa? Wengi. Sasa nyinyi ni sanadi. Ukitoka hapa na wewe wanafunzi wako huko, si ndio? Wapokea kwako. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe utasema akhbarani Khalfani, si ndio? Kanihadithia Khalfani, si ndio? Wamuhadithia nani wewe? Mwanafunzi wako apokea kwako. Tunaelewana? Na huyo mwanafunzi wako naye sanadi, naye anakwenda kumwambia nani mwingine. Kwa hivyo huyo mwingine atasema akhbarani Khamisi, supo thana Khalfani ana na Shorobachu kwa mfano, si ndiko nikosoma mie pia, si ndio eh? Alafu thana Saidi Njugu, au sio? Ndio sanadi hiyo. Tunafahamiana? Sasa ili sanadi ikubalike, ni lazima wale watu wa sanadi wawe waadilifu, wenye hifadhi nzuri, wasiwe na sifa za sasa. Samahani, mtanisamehe, samahani sana kwa usema humu hakuna waongo wamo eh? Kwa hiyo kile kile ambacho wewe umekisikia kwangu, yeye akenda akikisimulia kile kile, hakikubaliki kisheria. Sasa usishangae, mbona hadithi hiyo hiyo katoa Khalfani, mbona Hamisi yake imekubalika, mbona kwa sababu huyu hana sifa zile zikubalikazo kisheria. Kwa hiyo mwana wa chuoni pengine hadithi yeye kaipata kwa njia ya watu ambao hawakubaliki kisheria, anaiacha na anakuwa hayuko rongi kuiacha, yupo kwenye kisheria kabisa, kwa sababu njia ambayo imemfikia yeye si njia sahihi. Ndani yake kuna watu dhaifu au kuna majahili. Nikisema jahili kama natukana eh? Yani wale ambao hawatambuliki tarajuma zao kwamba huu ni mtu gani, ana nini, ana nini, yuko vipi, yuko vipi, yuko vipi. Sheria kujibu kidogo eh? Kwa hiyo ukikuta maalimu hawa kwamba huyu anakwenda na hadithi, mwingine hadithi, wewe waiona wewe ni kwa sababu wewe ushakusanyiwa kila kitu. Wao walikuwa ndio watafutaji, wao ndio wachumi. Si ni watoto tumkata subiri leo watuchumia watuletee nyumbani. Sasa si leo tushakusanyiwa, ndio unaona vitu viko nje nje, wamefanya kazi wao. Wao ndio walikuwa wakivitafuta. Kwa hiyo kuna chengine huyu kakipata, mwingine hajafanyaje? Hajakipata. Wallahu a'lam.
Naam, sasa kama hawa wanazuoni wetu wa zama za leo mfano wanaong'ang'ania madhehebu mfano wakaullahu yal'anuhum lainun,
Hizo aya ziko nyingi kama hizo, na hadithi pia ziko nyingi kama hizo zinazokemea wenye kuficha nini? Elimu. Kwa hiyo kama kuna mwana wa chuoni wa sasa tupo ajua kwamba kuna hadithi ziko hivi, akang'ang'ana tuna msimamo wake akaficha zile nyingine, hiyo aya zitamkusanya.
kwamba la'anahumullahu wa yal'anuhum.
Mimi siendi mbele tena huko.
Ndio aya inavyosema.
Aya inamkusanya. Tena hiyo laanahullahu.
Hiyo ni aya mubashara, ni aya kabisa,
Ndio ndio nimekubali kwamba aya inazungumza waficha nini?
ukweli ukweli.
Waficha elimu. Sasa kama waficha elimu, hiyo aya inamgusa. Na si hiyo tu, ziko nyingi,
Sasa ni hatari hiyo.
hatari kubwa tupo eh? Lakini la hatari zaidi yeye kuonea huruma wewe. Kwambia kuonea huruma sana. Afata wapi nyie mna dhehebu gani? Na
Mjadala ambapo kuna kambi mbili. Unaona hii kambi ya ambao wametoka katika kambi
na
nasikia vile vile ukiangalia kuna hapa kambi imekuja katika sehemu mbili, hii ya kambi ya Mala.
ipi hiyo? Mathalan na
Kuna Kuuliza hii hoja ilifanyika 64, hii ni zamani na kikosi na ilikuwa ni nchi nyingi, na hata tukifunga mtu alikuwa ni nchi moja, tumeshindwa kupata jawabu na nchi moja, lakini hoja ilikuwepo mwanzo sio ya pesa, ilikuwa ni shahada. Wakasema Kenya, Uganda, Tanzania nchi moja, lakini sasa hivi wakasema tuko nyingine, lakini sasa nakuta ni nchi tatu, kuna DRC pengine, kuna na Burundi pengine, kuna Rwanda, kuna South Sudan pengine. Leo ukamaliza wanaona kweli hata sasa bado kuitaka nini kwa sasa moja sasa nimesema mambo ya siasa kuna vyeo mbalimbali. Mfano tuchukulie, ikiwa serikali kazi watu kwa kikao hiki sasa hapa tunaona ni siasa imechanganywa na dini. Alafu hata hii masa hii tunaona kama hivi gani ile katika dini katika idara tunaongea zote ni nchi zao moja, kwa maana hapa ilikuwa ni ulimwengu mmoja, na hapa ni kidogo kushabiki, lakini ina nafasi sasa.
Ina nafasi zaidi.
Angalia ulimwengu na Uturuki, Syria, lakini basi Afrika Tanzania hakuna. Sasa hapa ndio inaimbisha sana.
Sawa, lakini mie hapa hakimu natakiwa niwe katikati. Tupo eh? Huo msimamo una nguvu sana kwako.
Si kweli.
Kwa mwingine anaona wenye nguvu ni upi? Ni wa kwake. Sasa kilichopo wanasema vijana cha msingi na sekondari, yeye mtu mwenyewe kapewa nini? Akili, anatakiwa achunguze baada ya kushakuona. Na ndio maana tukasema hizi hoja tuzisome, na nimesema mimi ningependa zaidi usiishie kuzisikia hapa tu, ili kuweza kupata uthibitifu zaidi, nenda maktaba ukazione kupitia vitabu, ili maana uko barabarani, umo barabarani kuna vikao humo vya ajabu, waweza mkuta ustadhi kakaa barabarani ya hutubu, tena atembea barabara nzima, hawana lolote. Utasema hivi jamaa, na saa nyingine wewe unashindwa kumueleza, hataki kuuliza, lakini ukizijua hizi utakuwa moja. Na mimi nakushauri bora ufuate njia moja, maana utafanya moja katika mawili, lakini nakushauri hiyo moja, usifanye mawili. Njia ya kwanza, ukimkuta mtu asema sivyo, utamwambia hivi sivyo, vilivyo ndivyo ni hivi, hata kupitia vitabu vyako vyasema hivi. Tupo eh? Lakini hii njia ni sipendi sana, bora tumwachie wewe, fahamisha watu kwa utaratibu kama huu. Siku atajikuta kabakia peke yake, hajapanda gari, atakuja dandia gari ishajaa, watu weshawahi kupanda. Lakini na wao wagumu, wakiona gari inajaa sana wanatumia vishindo, lindaji watu washuke tu hiyo gari. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.